Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, sakata la beki wakati wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Kelvin Patrick Yondan bado linaendelea kuwa kizungumkuti kutokana na kutokuwepo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na mwalimu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Lucky Mael ameweza kulizungumzia swala hili kwa mara ya pili mara baada ya kuzungumza mara ya kwanza na kusema kwamba Yondan amekuwa akitoa sababu na nyudhuru mbalimbali ambazo zinamfanya ashindwe kuhudhuria mazoezi pamoja na mechi za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans tangu kuanza kazi kwa kocha Lucky Mael. Kama jinsi ambavyo inafahamika, Yondan aliweza kupewa mapumziko mara baada ya kumalizika mechi mbalimbali za timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia kulikuwa na jinsi ambavyo aliweza kucheza mchezo ule dhidi ya Simba Sports Club na ikaonekana pengine amechoka na anahitaji mapumziko, na kitu ambacho mwalimu Lucky Mael aliweza kumpatia mapumziko. Lakini pia kama tunavyofahamu, msimu uliopita kocha wa zamani wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera alitoa tuhuma nyingi sana kuhusiana na Yondan na kusema ni beki mzuri sana, lakini pia ameonekana kuwa mvivu na kutopenda mazoezi, kitu ambacho kilimfanya aweze kumnyang'anya unahodha ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na kumpatia Ibrahim Ajib Migomba ambaye baadaye alikuja kutimkia kunako klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo sakata hili la Yondan linaonekana kuwa ni changamoto kwa mwalimu wa klabu hiyo Lucky Mael, ambaye baada ya kumpatia mapumziko hayo na kurejea baada ya kuisha mapumziko hayo, Yondan alidai kwamba anasumbuliwa sana na tumbo, kitu ambacho kilimfanya ikose safari ya kwenda Singida. Lakini pia awali alikosa mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao Dar es Salaam Young Africans kama tunavyofahamu waliweza kupoteza kwa idadi ya jumla ya mabao 3-0. Baada ya hapo walipoteza tena kwa idadi ya bao 1-0, na michezo yote hiyo Kelvin Patrick Yondan hakuweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine kutokana na sababu mbalimbali ambazo alikuwa akizipresent kwa mwalimu wake Lucky Mael sana aking'ang'ania kwamba anaumwa na tumbo na hawezi kwenda mazoezini. Changamoto hii ambayo anakutana nayo Lucky Mael. Lakini hivi sasa mara baada ya tatizo hili kuisha na mechi hizo za awali kuweza kumalizika, na kama tunavyofahamu wiki iliyopita wachezaji wote wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans walienda kwenye makao makuu ya club kwa ajili ya kuonana na viongozi, na Kelvin Patrick Yondan alikuwepo, kitu ambacho kilitoa matumaini kwa mashabiki kwamba pengine huenda akaanza mazoezi na kurejea kwenye kikosi mara moja. Lakini kama jinsi ambavyo mwalimu Lucky Mael ameweza kulizungumzia swala hili, bado linaonekana kuwa ni changamoto, na Yondan bado yuko nje ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwenye mazoezi, lakini pia kikosi ambacho kitacheza mechi mbalimbali za Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa sasa ameonekana ndo mazima kabisa, amemzimia simu mwalimu Lucky Mael, na inasemekana kwamba Yondan hapokei simu za mwalimu na hajatoa taarifa yoyote ya yeye kuwa nje ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mpaka hivi sasa. Kwa hiyo inaonekana ni changamoto, na taarifa nyingine kwenye magazeti zimeanza kuzungumza kwamba anataka kuondoka na vitu vingine kama hivyo, japo dirisha la usajili mpaka hivi sasa halijafunguliwa. Kwa hiyo ni changamoto endapo ataendelea kukaa nje kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hii ndio changamoto ambayo walimu wa Dar es Salaam Young Africans wanakutana nayo. Tulishuhudia walimu wengi ambao wamekuja Yanga wanakutana na tatizo kama hili. Mwinyi Zahera alikutana na changamoto hii, lakini sasa Lucky Mael anakutana na changamoto hii ya Kelvin Patrick Yondan. Hebu niachie comment, wewe ungekuwa mwalimu Lucky Mael ungefanya nini kuhusiana na Kelvin Patrick Yondan?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.